Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo watu wa Bwana. Makambi mtaa wa Morogoro 2025. Tunashukuru sana kwa wingi wa rehema za Mungu wetu. Tumekuwa na mikutano hii na leo ikiwa ni kilele chake, ndiposa tunasema jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya timu ya uongozi katika kamati mbalimbali na chini ya mchungaji Jandwa ambao Bwana amewawezesha katika maandalizi na wakati wa mikutano hii yote. Na mimi naungana na wote waliokwisha mshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu aendelee kuwabariki. Lakini waumini wa mtaa huu kwa kuja na kushiriki katika gharama na huduma mbalimbali na kuhudhuria kwetu ninyi nyote mbele za Bwana katika mikutano hii, na wageni wenzangu, wahudumu na wale ambao walipata nafasi katikati ya juma na ambao pia leo Mungu amewapatia nafasi kuwepo katika ibada hii. Karibuni na Mungu atubariki sote. Ninashukuru sana kiongozi wetu wa jimbo hili, mwazini mkuu wa jimbo Eda Mashauri Chiruma kwa kuwa nasi katika huduma hizi, lakini pia kwa kunikaribisha kwa niaba ya uongozi wa jimbo hili. Na nimepata nafasi pia hata asubuhi kuzungumza na mwenyekiti wetu wa jimbo hili Mchungaji Babanganya, na washukuruni sana kwa kunipatia nafasi kuhudumu pia katika kambi hili la Morogoro. Mungu awabariki na salamu zangu kwenu nyote. Ni wasalimie salamu kutoka kwa Mchungaji Emmanuel Andrew ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la ECF, ambao ofisi zake ziko Bagamoyo, ambaye pia ana kambi pale Mbezi Luis. Nimeongea naye asubuhi hii na ameniambia niwasalimie. Pokeeni salamu zake. Nimekutana pia hapa kwa kuona kwa majina lakini pia kwa nyuso ambazo Bwana ametujalia kuonana katika mikutano hii ya makambi. Naamini tutaendelea kufahamiana baadaye na kusalimiana pia baadaye. Lakini kwa muda huu ninachukua nafasi hii kuwakaribisheni katika tafakari ya neno la Mungu wetu. Katika wazo hili kuu, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Waimbaji wamemaliza tu kuimba hapa na wimbo wao ukiwa ndani ya thimu hii katika kitabu cha Zaburi 62 na ile aya ya 8, enyi watu mtumainini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake, Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu awabariki sana. Kwaya kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato kule Chato. Nina mambo matatu katika somo la mchana wa leo ambalo liko kwenye sehemu ya tatu ya ile aya ya 8. Tulitumia siku mbili karibu tatu kwenye sehemu ya kwanza hiyo aya, nini maana ya kutumaini kwa mujibu wa Zaburi lakini na Biblia yote kwa ujumla, ndiposa tuweze kusema Mungu tujalie kumtumaini. Lakini tukatumia tena siku zilizofuata katika kuona hatua tunazoweza kufikia na vizuizi vya kutumaini na uzoefu katika kutumaini, na ikiwa inatembea katika ile aya ya 8, lakini sehemu ya pili, funueni mioyo yenu mbele zake. Lakini pia jana tulikuwa tunaingia aya hii sehemu ya tatu, Mungu ndiye kimbilio letu. Na leo tunamalizia hiyo aya sehemu hiyo ya tatu, Mungu ndiye kimbilio letu. Kwa hakika somo la leo ndio linajenga hasa Kiini cha ujumbe wa Zaburi 62 na katika aya ya 8 ambayo ndio imebeba neno kuu la mikutano ya makambi Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Wale tulio kwanza nao pamoja tuliona Zaburi 68 ni uzoefu wa Daudi katika kipindi kile cha Samueli ya pili sura ya 15 hadi 18, wakati wa mapinduzi yaliyotokea yakiongozwa na kijana wake Absalom. Lakini ndani ya hiyo aya amehusisha maisha aliyopitia wakati akikimbia ndani ya kipindi cha utawala wa Sauli, ambako alikuwa mkimbizi kwa sababu alitenda mapenzi ya Bwana na Sauli akatamani aweze kumwangamiza. Uzoefu aliopitia ndio unachukua kuanzia aya kwanza mpaka ya 7 ya Zaburi 62. Halafu aya 8 mpaka ya 12 ni wito sasa kwa watu wote, kwa kuwa ameona ubora, ameonja akaona umuhimu wa kumtumaini Mungu. Sasa analeta wito kuanzia aya 8 ya Zaburi 62 mpaka aya 12 ambayo ndio ya mwisho, akitoa wito watu wamtumaini yeye. Na sisi tuliona wito huo na tunaendelea kuomba Mungu atujalie tumtumaini siku zote. Na mchana huu wa leo somo letu linasema dira ya tumaini. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa kutuketisha mbele zako ili unene nasi. Na asante kwa ajili ya uwepo wa Roho Mtakatifu awezaye kunena nasi na kutusaidia kuitikia sawa sawa na mapenzi yako. Uwepo wako ukawe baraka kwetu sote na neno lako likatutakase katika jina la Yesu Kristo, amina. Dira ya tumaini. Sura hii ya 62 ya Zaburi aya hii ya 8, Mungu ndiye kimbilio. Aya ya 9, msomaji, inatueleza tunapaswa kutoka wapi, tunakimbia wapi ili twende kwake. Ametaja maeneo makubwa mawili, dira ya tumaini. Ya kwanza ni aya ya 9. Hebu soma msomaji.
9 anasema hivi: hakika binadamu ni ubatili
Binadamu ni ubatili
na wenye cheo ni uongo.
na wenye cheo ni uongo.
Katika mizani huinuka,
Kwenye mzani hawana uzito wowote, wanainuka juu.
wote pamoja ni hafifu kuliko ubatili.
Ni hafifu wote kuliko ubatili. Hiyo ni eneo la kwanza. Wanadamu ni ubatili, wenye cheo ni uongo.
Uongo.
Wote kwenye mzani wanainuka, wote ni ubatili, hawana uzito wowote kwenye mzani katika swala la kutumaini. Sasa ngoja kidogo uone anachoeleza Daudi hapa, kwa sababu anazungumza kile alichopitia, na anapotueleza utaelewa maeneo kadha wa kadha amezungumza juu ya jambo hilo. Na kwanza ametaja wanadamu ni ubatili. Ndio lile neno ubatili maana yake upepo, maana yake ni haina uzito wowote, si chochote. Ndio neno la Kiebrania ubatili. Unaposikia kwamba ni ubatili, utu uzima ni ubatili, ujana ni ubatili, hiki na kile kwenye kitabu cha Mhubiri. Kwa hiyo anaposema ubatili maana yake ni hewa, si chochote kwa thamani, si chochote kwa uzito. Lakini anataja nani? Binadamu, wanadamu. Neno aliyotumia pale ni beni. Beni. Sasa beni maana yake ni mtoto wa. Kwa hiyo ukisikia bin Adamu ni mtoto wa Adamu. Sasa iliko kwenye wingi tusipare kwamba wanadamu ni ubatili. Lakini ona jinsi anavyoandika Daudi katika jambo hili pale alipotafsiri wenye cheo ametumia neno ishi, ambao ndio neno limetumika kwenye Mwanzo 2 aya 24. Mwanaume ni neno ishi. Sababu mwanamume ni ishi, mwanamke ni isha. Na anapozungumzia wenye cheo ni uongo, neno linalotumika ni ishi. Ndio unaona tafsiri za Kiingereza wanatumia neno binadamu, wanasema people of low degree, yani watu wa kawaida, watu ambao kwenye jamii hawako juu, wako chini, watu wa kawaida katika yote, katika maisha yao yote. Anasema ni ubatili. Wanaweza wakawa na nia nzuri, wanataka watoe msaada, lakini hawana uwezo. Helpless people, hawawezi kukusaidia. Kwa hiyo anaita hao ni Ben Adam, wanadamu ni ubatili. Akimaliza hapa anakuja high degree category ya watu, watu wenye cheo. Jina analotumia pale ni ishi. Ishi katika na ndio maana niliwahi kueleza siku moja nikasema ya kwamba kama kijana hana uwezo wa kugharimia maisha yake, na ndio maana huu mzao unaoendelea wa kuchangishana kwa ajili ya ndoa, halafu namchangia aweze kuoa, halafu nyinyi mnadhani, wewe na mimi, yani tunadhani ya kwamba ndio tunafanya ramana, lakini Biblia inataka yeye anayeoa lazima awe na title ya ishi. Ishi ndio anayosikia ni wenye cheo, people who are able, mwanamume aliye na uwezo wa kutekea, kuangalia familia, kuprotect, kuilinda, yeye anayeweza kubeba majukumu. Neno la Kiebrania inaitwa ishi, na sio mtu anayechangiwa halafu anaingia kwenye ndoa. Oho, nitaanza vibaya asubuhi ya leo. Takuwa nimeanza vibaya leo. Mwanaume anaoa kwa msaada wa waumini. Huyu mnamlemaza, mnamuua huyu kwa sababu hana sifa. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kama hana sifa ya uwezo asiingie kwenye ndoa. Na mimi nisome kitabu cha Adventist Home kinasema wale wasioweza kuprovide kwa ajili ya familia zao na kutrain watoto na kila kitu, wanasema they should not get married, wasioe. Halafu leo ndio tunasema watachangiwa, watafanya hivi. Mnamfanya zezeta huyu. Na saa nyingine wanasema pastor wanaweka mahari sana kubwa. Ninawaambia ni binti yao, kama wao wanataka mahari, wewe unafanyaje? Ukishindwa acha. Kama unampenda nenda upambane. Sasa unataka mimi nikafanyeje? Niende niwaambie wazazi acheni. Kama wao wanaona mahari ni sehemu, wewe unapenda binti yao, ingia miaka 7. Wewe unabaki unalialia, unataka kupunguzie, subiri binti yako wewe ndio pozungumza hivyo. Kwa nini unataka kwa unafuu upande wako? Why? Na sijakutia moyo kwamba uweke mahari, usije ukanielewa vibaya. Ila ninaeleza tu kwamba wale vijana wanaotaka wapunguziwe wakati wanasema angalia maisha yanavyoeleza. Ikiwa unapenda huyo, maana yake ingia gharama unavyoweza. Kwa sababu wao wametaka masharti na vigezo, wamesema hivi. Ndio inavyofanyika vile. Na ni kwa sababu haya hizi display ya ndoa zenye maonyesho. Hawafanyi maonyesho hayo kwa sababu ya hela za watu. Msipotoa hizo hela hawana maonyesho hayo. Kwa hiyo sisi ndio tunapalilia maonyesho hayo yasiyo na maana.
Hallelujah.
Ni sisi wenyewe. Nataka harusi yako iwe yenyewe ya kipekee Morogoro, kwa hela ambayo sio ya kwake. Kwanza mtu mwenye hata nyumba hana, amepanga, halafu ana maonyesho ya hama, ana maonyesho ya hana vitu vingine mnawafanya watu kama vikatuni vile. Yaani unajua wanakufanya unakuwa kama mjinga fulani. Baada ya maonyesho hayo yote unaishia kuwa pato lako la kawaida tu. Sisi tunatafuta nini? Uzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Sio sisi. Kwa hivyo anasema ishi.
People of high degree ndio neno la Kiebrania ish. Mwanamume ataacha ni ish. Ni yule tu mwenye uwezo wa kukabili majukumu, aliye na sifa ya kuoa. That is full stop. Nothing more, nothing less. Kwa hiyo usije ukamfanyia lolote ukampandisha kuwa ish wakati yeye ni Ben Adam. Oh. Nimesema nitaanza vibaya leo. Kwa hivyo inaeleza watu wa hali ya juu, watu wenye cheo, watu wenye uwezo. Anasema ni uongo. Kwa nini uongo? They promise a lot but they cannot perform. Wanaahidi mengi ambayo hawawezi kutenda. Kwa hiyo wanapofika hatua watende ni kama wanadhihaki tumaini uliokuwa umeweka kwao. Kwa hiyo anasema ni uongo, usiwaegemee walio na uwezo. Ni uongo. Trust them not. Kwa hiyo na ndugu yako ni mkubwa kiasi gani mara popote, trust them not. Una mtu yeyote ambaye unaona katika swala zima ambalo Daudi anazungumza ili la umuhimu analosema hapa, analeta wote wanadamu. Agenda ni hii: we have nothing to trust from men. We have nothing to hope from them. Hatuna tumaini kwao wala hatuna chochote cha kuwategemea, imradi anaitwa mwanadamu. Trust them not. Kwa sababu ndio huwa kigezo kinachotushikilia tusimkimbilie Bwana. Hicho ni kigezo Daudi anasema. Unawezaje kumkimbilia Bwana? Futa watu wanaitwa wanadamu, usiwawekezee tumaini lako. Na ndio maana Biblia anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya. Ndio maana Yeremia anaandika kitu, Bwana anasema kitu namna hiyo. Ni laana kubwa sana kuishi kwa kutegemea mwanadamu. Ndio maana tunaweza wazazi wenye watoto wetu wanawasomesha ili kesho wawatunze, unajiwekeza mahala pabovu kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuna uasi. Anaweza kuasi na asifanye chochote kwako. Mbili, kuna kifo. Siku akifa na wewe utakufa ingawa bado unapumua. Na kifo hakijui huyu ni nani kwako. Kwa hiyo usifanye mtoto awe ATM yako, unawekeza pabaya. Badala yake Biblia inaeleza wewe mzazi ndio unapaswa uwekeze kwa watoto urithi mpaka wajukuu waje wakutane na kipato chako. That's what the Bible says. Leo yani eti wazazi leo eti wanawekeza ili waje baadaye wahudumiwa na watoto. Biblia hiyo haisemi kabisa kitu cha namna hiyo. Inasema wewe tafuta, wekeza mali ambayo watoto wako watashare, lakini mpaka wajukuu watakutana nayo. Ndivyo anavyoeleza habari hiyo. Jambo la pili kwenye aya ya 10, msomaji, Daudi anatuelekeza kwingine ambako inaweza ikatuzuia tusimkimbilie yeye. Soma aya ya 10 Zaburi 62.
Msitumainie dhuluma,
Msitumainie dhuluma
wala msijivune kwa unyang'anyi.
kwa sababu ya unyang'anyi.
Mali izidipo msiiangalie sana moyoni.
Usiangalie moyoni. Hapa anazungumzia habari ya economic strength, nguvu za kiuchumi. Anaeleza katika nguvu za kiuchumi, anaeleza mambo mawili. Ya kwanza, mali kama mali, usijiwekeze kwayo ukaweka tumaini. Hapana. Hili tumaini analozungumza tuliangalia wiki hili liko juu sana na mali haiwezi kulifikia. Lakini kingine kwenye mali anasema usitumaini njia zisizo sahihi za kupata kipato na kuthibitisha kwamba njia zangu ni sahihi kwa vile tu matokeo ni mazuri. Anaelezea habari ya dhuluma, habari ya unyang'anyi, njia zisizo sahihi za kupata mali. Hata kama ukiipata haitakasi njia mbovu niliyotumia kupata mali. Kwa hiyo yote hayo mawili anazungumzia, usitazamie, usiwekeze, usitumaini kwenye kitu kinaitwa mali. Kwa nini? Kwa sababu mali inaahidi ulinzi. Ndivyo Mhubiri 7:12 inaeleza. Kama ilivyo hekima, fedha nayo inaahidi ulinzi, security. Lakini pia kwenye Mhubiri 10:19 anaeleza fedha ni jawabu ya mambo yote. Na ndio maana mtu akishakuwa na fedha anaweza kubadilika. Watu wanasema amebadilika. Hapana, fedha ina expose tabia ya mtu haraka. Sio kwamba amebadilika baada ya kupata fedha, ila alikuwa hajafahamika maana hakuwa na hela. Ndivyo alivyokuwa. Kwa hivyo Ni kwa sababu inaahidi ulinzi na ni kwa sababu ina majibu ya mambo yote, ukiacha tu haitoi kwenye kifo na halafu haiwezi kutupeleka mbinguni. Mengine yote ya duniani fedha ina majibu, na kwa sababu ina majibu fedha, ni rahisi sana kuifunua tabia ya mtu haraka. Kwa hiyo ndio maana anasema fedha kama mali, kama uchumi, usiwekeze juu yake. Maana Yesu anasema kwenye ile Mathayo sura ya 13, anasema katika zile mbegu, kwenye njia, kwenye mwamba, kwenye miiba na kwenye udongo mzuri. Ile ya kwenye miiba amesema sifa zake, mojawapo udanganyifu wa mali. Mali inadanganya, maana inatoa matumaini lakini hewa. Kwa hiyo ndio maana ina deceive, yani kama Ibilisi anavyodanganya, fedha inadanganya, kwa sababu inakutupatia majibu ya maisha ya sasa na alafu inaonekana kutupatia ulinzi. Kwa hivyo ni rahisi sana kumdharau Mungu. Kwa hiyo Daudi anaeleza usiwekeze kwenye mali tumaini lako. Kwa hiyo amezungumzia wanadamu, amezungumzia mali. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinachezea tumaini letu sana sana. Hivyo kwa hiyo Daudi anazungumza ikiwa Mungu anakuwa kimbilio, aya ya 9, angalia unavyohusiana na wanadamu kuhusiana na wewe kumtumainia Mungu. La pili, angalia juu ya mali ambayo ni kitu cha kawaida tu kabisa, lakini unafuekaje akili yako kwenye upande wa mali. Baada ya kueleza hizo aya mbili, akaja aya hiyo ya 11. Naomba usikilize. Sasa anakwenda kueleza kwa nini Mungu pekee ndiye tunapaswa kumkimbilia. Angalia aya ya 11, anatoa sifa moja ya pekee. Hebu soma.
Mara moja amenena Mungu,
Amenena Mungu mara moja, na mimi nimesikia mara mbili.
mara mbili nimeyasikia haya, ya kuwa nguvu zina Mungu.
Nguvu zina nani?
Mungu,
Watu hawana hizo nguvu na fedha zina hizo nguvu. Lile neno nguvu pale lina maana uwezo, lina maana nguvu. Sasa kwa maneno ya Kiswahili yataishia tu uwezo, nguvu, uwezo, nguvu, lakini ile neno lina maana, kama tungetumia maneno mengine ya Kiingereza, kuna habari ya strength, kuna power, kuna ability, kuna authority, kuna yale yote ambayo ndio maana ametumia nguvu zina, iko kwenye plural, aina zote za nguvu ziko kwake. Kwa hiyo anaeleza Mungu amenena mara moja na mimi nimesikia mara mbili. Maana yake anaweka msitizo kwamba huu ndio jumla ya mambo yote, nguvu zina nani?
Mungu.
La kwanza. La pili, aya ya 12 ambayo ndio aya ya mwisho, akasemaje?
Na fadhili ziko kwako, e Bwana.
Hilo ni jambo la pili, fadhili ziko kwa nani?
Bwana.
Ile neno fadhili Hesed, lile neno la Kiebrania lina maana, kwa sababu ukiangalia ndio maana wao wanasoma kwenye Kiswahili, mshukuruni Bwana ni kwa maana ni mwema, fadhili zake ni za milele, Mungu mwingi wa fadhili. Lakini neno unapoangalia fadhili, hata Kiingereza wanalitaja kama mercy, kama rehema. Lakini neno ni package ya tabia za maadili za Mungu, ambayo kama wangelisema in totality wangetumia neno la the goodness of God, wema wa Mungu. Kwamba anasema kuna mambo mawili, la kwanza nguvu zina yeye, la pili Mungu tu ndiye aliye mwema. Yeye ndiye mwenye upendo, wema wake unapoonyesha upendo kwa wanadamu asiyestahili, wema wake unapomsamehe aliyekosa inaitwa ni msamaha, wema wake unapomfikia yule aliyepatwa kupewa neema inaitwa hiyo ni neema. Lakini wema wake, yani ule wema unabadilika name kulingana na namna anavyomtendea mwanadamu. Anasema haya mawili nimeyagundua, nguvu zinaye yeye na wema una yeye. Kwa hiyo ukizungumzia habari za wema, Mungu anayependa, Mungu anayejali, Mungu anayesamehe, Mungu anayefadhili, Mungu anayefanya hiki na kile, unazungumzia hilo neno la Kiebrania. Haya yako kwa Mungu pekee. Sasa kwa nini Daudi anazungumza mambo mawili pekee? Kwa sababu anachoeleza ni kwamba nguvu ni foundation. Sikiliza vizuri hapa, ni foundation ya tabia ya maadili ya Bwana. Ngoja kidogo, subiri kidogo usikie anachokieleza. Kwa nini msingi? Kwa sababu Mungu ikiwa yeye ni mwema lakini hana uwezo, maana yake Mungu ni dhaifu. That means our God is weak. That means weakness. Tabia yake bila uwezo ni dhaifu.
Hawezi kuokoa Mungu ambaye hawezi. Ndio maana sikia kwenye Agano la Kale nasema kazi ya mikono, mkono wangu nikinyosha hivi na vile, anaeleza uwezo alio nao. Ni nani awezaye kurudisha mkono wangu nikinyosha, akionyesha uwezo na nguvu. Na anatangaza hivyo ili tujue. Na hata asubuhi ya leo umesikia habari za tamko la utume kwamba limepewa mamlaka yote. Anapozungumza yote, manake hakuna yeyote duniani, bila kujali ni mzazi, bila kujali ni balozi wa nyumba kumi, bila kujali ni waziri, bila kujali ni rais, all authority belongs to him. Yani mamlaka yote. Ndipo anaanza, kabla hajasema enendeni, anaanza kutueleza anayo mamlaka, uwezo wote. Ndicho anachoanza nacho. Kwa hiyo Mungu mwenye uwezo, maana yake hakuna chochote kinaweza kuzuia asifanye kwa ajili yetu. Tunaenda kuangalia ndani ya muktadha wa uwezo anaosema Daudi kwenye Zaburi 62. Kwa hivyo anachoeleza hapo, ana uwezo kwake, maana yake hakuna kinachomzuia. Na ndicho alichomwambia Ibrahim, kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Maana yake halipo. Kama anasema hivyo, maana yake hatupaswi kuogopa chochote, maana hakuna chochote kinachoweza kuchallenge uwezo wa Mungu. Hakuna. Hakuna. Hiyo ni kunisaidia mimi na wewe, hakuna yeyote. Paulo anasema wala mamlaka, wala malaika, wala hiki na kile. Hakuna. Hakuna. Ndicho anachoeleza. Hakuna. Na kwa hiyo ikiwa atabaki tu Mungu mwenye rehema, mwenye upendo, Mungu aliye mwema, lakini hana uwezo, atakuwa Mungu dhaifu. Lakini angalia upande wa pili ambao Daudi anapaswa, yuko makini kulieleza. Anaeleza ikiwa huyu Mungu atabaki tu kuwa na nguvu na hana wema, maana yake brutality. No one will approach him. Hakuna atakayemkaribia, atatisha kama nini. Ikiwa atabaki tu kuwa na nguvu lakini hana tabia ya wema, atatisha, atakuwa Mungu katili asiyefikiwa na yeyote. Kwa hiyo ni yeye peke yake ambaye ana nguvu zote, lakini wakati huo ni mwema kuliko yeyote aliye mwema.
Amen.
Ana uwezo wa kuokoa, lakini ni approachable, anafikiwa na anapenda atufikie. Utakuja kuangalia mchana huu wa leo uone kwa nini kwa wema wake huo huo anachokifanya. Na ndio maana unaona anachoeleza kwenye ile Warumi sura ya 2 aya ya 3 aya ya 2 hadi 4, anasema au audharau wingi wa wema wake, usipate kujua ya kwamba wema wake unatuvuta tupate kutubu. Out of his goodness, out of his goodness. Yani ni wema wake unaotuvuta tuingie kwenye toba. Na kama sio wema wake basi hatuwezi kumfikia yeye. Na uwezo wake ni huu. Unapokuwa pamoja na wema wake hatuna mashaka katika kuokoa, yeye ni champion. Katika kutukaribisha, kutukarimu, yeye ni mwema na ni mwema siku zote. Kwa hiyo ndicho anachoeleza. Baada ya kueleza kwa nini wanadamu hawapaswi kutegemewa, hawana huo uwezo na hawako wema hivyo. Sehemu ya pili ya somo mchana wa leo. Nini maana Mungu ndiye kimbilio letu? Lile neno kimbilio halina neno la Kiebrania lenye maana ya kukimbia. Hapana. Ukisoma Biblia unakuta tafsiri ya Kiswahili kimbilio, tafsiri ya Kiingereza wanatumia neno refuge. Ndio unasikia refugees, mtu anayekimbia. Akiweka kwenye kambi unasema kambi ya wakimbizi. Lakini sio, halitaji mguu, halitaji kukimbia kwa miguu. Hamna. Badala yake neno linalotumika ni hilo neno ambalo limetafsiriwa kimbilio kwa maana ya refuge. Sasa ngoja kidogo uone, ukisoma kwenye Zaburi ya 46 unasikia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu kwenye ile aya ya kwanza. Ukienda kwenye hiyo Zaburi 91 aya ya 2, 91 aya ya 9, unakuta yeye ndiye kimbilio letu. Na hizo kimbilio ziko nyingi sana. Kwa nini kwenye hizi nyimbo kimbilio ni nyingi? Sio kwa kukimbia unavyoona hivi, ili uweze kufahamu muktadha wake ni nini. Ila anachoeleza ni kwamba ni maana hilo neno linalotajwa pale, ambalo linatajwa pale ni ile anasema hasa hasa hasa, ambalo linatamka hasa, linatamkwa ni ile neno he, alafu ndio unakuja samek ambayo ni s kwa Kiswahili, alafu na he ambayo ni ch, ambayo inatamkiwa kwenye koromeo, kwenye parato, ambayo inatoka ikikwaruza, ikitoa hewa. Sasa ile neno hasa ambalo linatajwa pale lina maana ya ngome, ndio yani ngome lina maana ya hifadhi, shelter. Ngome kwa maana ya refuge, kwa maana akifika pale wanakuwa na usalama. Hilo neno pale linamaanisha hivyo. Kwa hiyo anasema yeye ndiye ngome, yeye ndiye usalama, yeye ndiyo kwake tunapata uhifadhi. Kwa hivyo tuna inaitwa hilo neno hasa ambayo inamaanisha ni ngome, ni hifadhi, ni ulinzi, mara ambako ukifika unahifadhiwa. Sasa hili neno ili uweze kulifahamu ni mpaka upate mazingira ya usuli, historical background. Mazingira ya usuli mpaka urudi nyuma kabisa uone ilitokea wapi. Usipolifahamu utakuwa unakutana tu Mungu ni kimbilio letu, usijue ni nini kinachosemwa. Muktadha utaukuta kwenye Kutoka, ingawa pale hakueleza zaidi kwenye Kutoka 21, lakini akaja akaeleza zaidi kwenye Hesabu 35 na tutasoma baadhi ya aya. Halafu akaja akalieleza pia kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 19, akaja akalieleza pia kwa kina kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 20. Sasa naomba tuende kwenye Yoshua sura ya 20. Ziko aya ya kwanza mpaka ya 9, lakini tutasoma aya ya kwanza mpaka ya 6 na nitaruka nisome aya ya 9 pia. Ninahitaji usikie hiyo neno unaposikia ni kimbilio langu, ni kimbilio langu. Ni nini hicho? Maana Mwisraeli akisikia hivyo anaelewa ni nini maana yake. Na ni vizuri kabla sisi tujasema namkimbilia Bwana, ujue imetokea wapi hiyo. Hebu soma katika kitabu cha Yoshua sura ile ya 20 aya ya kwanza hadi aya ya 6.
Fungu la ngapi, Pastor? Yoshua 20.
Aya ya kwanza mpaka ya 6.
Kisha Bwana akanena na Yoshua na kumwambia, nena wewe na wana wa Israeli uwaambie, haya toeni hiyo miji ya makimbilio
Kamwambia uambie, sikia hizo neno miji ya makimbilio ni neno lile lile alilotumia Daudi.
ambayo niliwaambia habari zake kwa mkono wa Musa,
Nilimwambia Musa kwamba mtaweka miji ya makimbilio.
ili kwamba mwenye kuua mtu aliyemuua mtu awaye yote pasipo kukusudia na pasipo kujua apate kukimbilia huko, nayo itakuwa ni mahali pa kukimbilia,
Pasipo kusudia, pasipo kujua, akimbilie pale. Itakuwa ni mahali pa kukimbilia.
kumkimbilia huyo ajilipizaye kisasi cha damu.
Kuna anayekwenda kulipiza kisasi. Kwa hiyo yeye anamkimbia huyo, anakimbilia kwenye mji wa makimbilio.
Naye ataikimbilia miji hiyo mmojawapo, naye atasimama hapo penye maingilio ya lango la huo mji.
Aha. Hapo kwenye, akifika kwenye lango la huo mji,
Kisha atanena neno lake masikioni mwa wazee wa mji,
atawaambia wazee walioko pale kwenye lango, ataeleza kesi yake.
nao watamtia kwao ndani ya mji na kumpa mahali ili apate kukaa kati yao.
Halafu atamuingiza ndani ya mji. Sasa kaa katikati katika mji huu, ishi hapo.
Na kama huyo mwenye kujilipiza kisasi cha damu Akimwandamia, ndipo hawatamtoa huyo muuaji
Hawa hawatamtoa yule aliyeua.
kumtia mkononi mwake huyo, kwa sababu alimpiga mwenziwe naye hakujua
Ndio. Alimpiga sio kwa kusudia.
wala hakumchukia tangu hapo.
Kwa hiyo akifika mlete yule ni muua, sema hapana, hakukusudia katika kuua, hatumtoi na hatukuruhusu kuingia
Fungu la 6, naye atakaa katika mji huo hata hapo atakaposimama mbele ya mkutano kuhukumiwa.
mpaka kesi yake itakapofanywa maamuzi.
Hata kifo chake kuhani mkuu mwenye kuwapo siku hizo,
Na wakishafanya maamuzi ikaonekana hakukusudia, atabaki hapo kwenye mji huo huo mpaka kifo cha kuhani mkuu.
ndipo yule muuaji atarudi na kuendea mji wake mwenyewe
Akifa kuhani mkuu, sasa anaruhusiwa arudi kwenye urithi wake.
na nyumba yake mwenyewe, hata mji huo aliotoka hapo alipokimbia.
Alipotoka hapo alipokimbia. Kwa hiyo ni nini anachokieleza? Sasa ukisoma rudi kwenye ile Hesabu sura ile ya 35, usome aya ya 6 pekee. Hii miji ilikuwa ni 6, miji mitatu upande wa mashariki mwa Jordan, miji mitatu upande wa mashariki mwa magharibi mwa Jordan. Na Mungu alikuwa ameiweka kwa namna ambayo ni rahisi kufikika. Ilikuwa unakimbia ndani ya siku moja ama chini ya siku, kuhakikisha ya kwamba mkimbiaji anapata kuingia. Kwa hiyo ilikuwa imewekwa kila sehemu, imetawanywa miji 6. Katika ile miji 48 waliopewa Walawi, miji 6 katika hiyo ilikuwa pia ni ya Walawi. Ngoja kidogo asome hapa hapo usikie. Hebu soma hilo aya 6, kitabu hicho cha Hesabu 35.
Na hiyo miji mtakayowapa Walawi itakuwa miji 6 ya makimbilio mtakayoweka kwa ajili ya mwenye kumuua mtu ili akimbilie huko.
Aha. Miji 6 ya makimbilio. Ndio.
Pamoja na hiyo mtawapa miji 42 zaidi.
Kando na miji hiyo watapewa pia Walawi miji 42. Ile neno ambalo Yakobo alisema siku ile wakati anawabariki, alipofika kwa Simeoni na Lawi, alisema hawa ni ndugu, hasira yao ni kali, nitawatawanya katika Israeli, tawagawa katika Yakobo. Na unaona kwenye walipopewa urithi Walawi walitawanywa na wakapewa miji 40 na ngapi? 48. Katika ile miji 48, miji 6 ilikawekwa maalum waliokuwa ni miji katika Walawi. Na ngoja uangalie kitu ambacho Mungu alifanya. Walawi ndio walikuwa ndio mahakama ya Israeli. Huduma ambazo kwa wanazifanya kwa kesi kama hizi pia. Kwa sababu Mungu alishasema mtu akiua lazima auawe. Akikata mtu mkono wa kulia atakatwa wa kulia. Akimpofusha mtu jicho, hilo hilo jicho atapofusha. Jino kwa jino, jicho kwa jicho, mkono kwa mkono. Alishaizungumza hiyo mapema kwenye kitabu cha Kutoka. Kwa hivyo sasa ikiwa imetokea bahati mbaya, unajenga tofali likaporomoka, likadondosha, likaua mtu, anasema hajakusudia, hajalirusha. Sasa anaokoaje maisha yake? Kwa sababu atakufa huyo. Kwa hiyo Mungu aliweka miji ya kukimbilia. Labda alikuwa anapasua kuni, shoka ikachomoka ikampiga mtu kichwani akafa. Mazingira kama hayo ilihitaji nafasi. Kwa hiyo Mungu aliweka hiyo miji 6 katika wana wa Lawi. Na kazi yao ilikuwa ni kufanya maamuzi. Je, huyu aliua kwa kukusudia ama hapana? Akionekana ameua bila kukusudia, hakuruhusiwa kurudi nyumbani kwake. Na wala aliyekuwa anamkimbiza ndugu wa yule aliyeuawa hakuruhusiwa kuingia. Na kwa nini hawezi kutumia nguvu? Kwa sababu ya kile Mungu alichokuwa amewapa hawa dhamana. Israeli wote walijua, kwa sababu angelifanya kwa nguvu alikuwa anakabiliana na mkono wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni mpaka hawa wazee Walawi waliokuwa kwenye lango kwamba hauruhusiwi kuingia. Na siku zote, ngoja nitakuja kueleza kidogo, hii miji ilikuwa kwenye kilima, kwenye vilima vyote, on the hills, ili mkimbiaji asipate shida kufika, lazima aone. Lakini la pili, kazi mojawapo ya Walawi chini ya uongozi wa kuhani mkuu ni kuhakikisha ile njia inayofika kwenye miji ya makimbilio siku zote, majira yote inapitika. Kama ni mvua zimenyesha, madaraja yakabomolewa, hakikisha madaraja yamejengwa. Hakuna road block, hakuna disconnection. Hakikisha anayekimbia hana kikwazo katikati. Na ile njia ilivyokuwa imetengenezwa, nilifuatilia kwenye maelezo ya marabi, Wanasema ilikuwa unene wa njia ni futi 48, kiasi kwamba mtu yeyote asichanganye wala asipotee njiani. Kwa hiyo anakimbia kana kwamba haitoshi, waliweka signs. Waliweka signs kwamba njia ni hii. Ndio maana unasikia ile lugha wanasema njia ni hii ifuateni, njia ni hii ifuateni. Usipoelewa manabii wanachokisema ni nini, ilikuwa ni signs zilizowekwa chini ya utaratibu wa kuhani mkuu. Weka hizo signposts. Ni kama wa vijana wanafanya hiking watafuta njia, wanaweka alama, unafika unasoma unaelewa. Zile sign zao zilikuwa zimeandikwa njia ni hii, towards the refuge, kwenda kwenye refuge city, mji wa kimbilio, njia ni hii, ili usije ukachanganya njia. La pili, zilionyesha moja kwa moja sasa umefika kwenye mji wa kimbilio. Ni mbio, kwa sababu akikutwa hajafika is dead, amekufa. Kwa sababu ndugu wa aliyekufa wako wanafuatilia waweze kulipa kisasi. Kwa kuwa Mungu alisema ukiua lazima uawe. Sasa kabla haijafahamika ni kwa kusudi ama pana, Mungu aliweka fursa, kimbia. Kwa hiyo maana yake kuna effort inahitajika. Lakini hii miji Mungu alihakikisha inafikika. Ndio maana aliweka strategically kiasi kwamba huwezi kutumia zaidi ya siku moja kufika, isipokuwa inaweza ikawa pungufu kidogo. Lakini jambo la pili, hakikisha kwamba inakuwa kwenye mwinuko ili mtu asipate shida kujua uko wapi ule mji. Jambo la tatu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba njia inapitika majira yote, ili isije katokea hakuna daraja, imeshasombwa na mtu akafikiwa akafa. Itakuwa ni uzembe upande wa Walawi na kuhani chini akiwa kiongozi wao. Jambo la nne, malango ya miji hii always ilikuwa open. Yaani mlango wa hii miji haikufungwa usiku, haikufungwa mchana. Kwa sababu muda wa kukimbia ni muda wowote. Yeyote anayekimbia atakuta mlango uko wazi na atakuta wazee walio kwenye zamu, Walawi. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya makuhani. Na ikifanyika hivyo, sikiliza anachokieleza, nenda kwenye kitabu hicho cha Hesabu sura 35, alafu some aya 5 mpaka 28, kwamba akishafika, angalia lugha inayotajwa hapa inavyofafanuliwa vizuri. Hebu soma pale. Hesabu 35 aya 25 mpaka 28.
Nasema 25.
Mpaka 28.
Nao mkutano utamwokoa yule aliyemua mtu na mkono wa mwenye kutwaa.
Ndio.
Na mkono mwenye kutoa kisasi cha damu.
Ndio.
Tena mkutano utamrejeza katika mji wake wa makimbilio aliokuwa anaukimbilia.
Ndio. Sawa.
Naye atakaa humo hata kifo chake kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu.
Yaani yule mkimbizi atakaa kwenye ule mji, anapewa sehemu, anapewa na eneo la kilimo na eneo ili ajikimu maisha yake. Hivi unajua haya magereza ambayo unasikia siku hizi ni maeneo ya kurekebisha tabia. Wangerudi kwenye Biblia, kazi ya gereza ilikuwa ndiyo ile. Wangeiruhusu Biblia, wangeona jinsi mpango wa Mungu ulivyo. Walikuwa wanapewa eneo wanaishi, wanapewa shamba, wanapewa nini, wafanye maisha yao. Wakati huo huo wanafundishwa Torati, Leviticus. Walawi wako kazini kumfundisha. Kwa hiyo walikuwa wako pale wanafundishwa maisha lakini na maadili. Wanakuwa pale baada ya kuidhinishwa kwamba huyu hakukusudia, wanakaa mle mpaka kifo cha kuhani mkuu. Akifa kuhani mkuu ndipo amewekwa huru kurudi uraiani. Subiri kidogo, hiyo iweke tu kichwani, utakuja kuangalia nini Mungu alichokuwa anasema, why kifo cha kuhani mkuu. Na ndio maana kama unaposema Yesu ni kuhani mkuu, ni vizuri ujue kwa nini kifo chake na kinamaanisha nini. Anaposema amenituma kuwafungua wafungwa, ni mpaka urudi kwenye hii miji, vinginevyo hutaelewa ni kitu gani anachokizungumza. Kwa hivyo atakaa kuhani, ndio ilikuwa garantii yake, ndio ilikuwa dhamana yake. Kwa nini? Kwa sababu high priest alikuwa na kazi ya reconciliation, upatanisho. Na yule aliyefanya ile kosa ameua, ndio, Lakini kwa sababu ya nafasi ya kuhani mkuu mbele za Bwana, kadri anapokuwa hai, maisha yake na dhamana yake yalikuwa katika maisha ya kuhani mkuu. Mpaka akifa kuhani mkuu, msamaha ule ndipo uliruhusu arudi mpaka nyumbani, na hakuna ambaye atamgusa, na akimgusa maana yake amegusa mboni ya jicho la Mungu mpaka kifo cha kuhani mkuu. Soma usikie. Soma, bado hatujamaliza.
Fungu la 26.
26.
Lakini kama mwenye kumuua mtu akienda wakati wowote kupita mpaka wa huo mji wa makimbilio alioukimbilia,
Lakini ikatokea ngoja, ameenda amewekwa mle, baadaye tena akatoka akaenda nje ya mpaka wa mji wa makimbilio. Akafanywaje msomaji?
na mwenye kutoa kisasi cha damu akamuona,
Na akamkuta huko nje,
naye yu nje ya mpaka wa mji wake wa makimbilio, mwenye kutoa kisasi cha damu akamuua huyo muuaji, hatakuwa na hatia ya damu,
ndio Akamuua yule muuaji. Yule aliyemuua hatakuwa na hatia.
kwa sababu ilimpasa kukaa ndani ya mji wake,
Ilimpasa kukaa ndani ya fence ya mji
katika mji ule wa makimbilio, hata kifo chake kuhani mkuu.
mpaka kifo cha kuhani mkuu.
Lakini kuhani mkuu atakapokwisha kufa huyo muuaji atarudi aende nchi ya urithi wake.
Ndio ndipo anarudi. Hii inaonyesha nini? Baki ndani ya mipaka. Hapa asubuhi wakati wanazungumza kwenye mwongozo kwa watu wazima, mmoja mchangiaji alieleza mojawapo na masharti ya ile Pasaka ilikuwa wanakula wakiwa ndani, asitoke mtu yeyote nje. Na hii ina jambo kubwa mno. Ndio lugha ya Yesu, kaeni ndani yangu, out of him hataraumiwa. Yaani tunahifadhiwa tu ikiwa tuko ndani yake. Kwa hiyo wakati wanaambia hii damu mpaka kwenye mimo na vizingiti, mtu yeyote asitoke, hata kuchungulia dirishani, strictly forbidden. Kaa ndani, usitoke nje, utakufa. Lakini hii unaona pia hapa, mkimbizi yeyote asitoke nje ya mji, akikutwa atakufa, na aliyemuua kwa kulipiza kisasi hatakuwa na hatia. Remain within, baki ndani. Na kuna watu ambao mpaka leo hawajui why, kwa nini Mungu ana kanisa, na wana masikio ya kuwashawasha. Mungu sio lazima uokolewe ukiwa ndani ya kanisa. Unajua unaweza ukawa mtakatifu nje. Biblia yote inaelezea alivyolipenda kanisa na yeyote anayemwijia anavyomconnect na kanisa lake. Halafu hapa Ibilisi anasema hamna, sio haja, hakuna haja ya kuwa ndani ya kanisa. Mimi nitakuwa mwaminifu, sio mpaka niwe ndani ya kanisa, sio mpaka niwe muumini, sio mpaka ni. Hayo maneno hayo yote ni kwa sababu haujui maana ya the refuge. Usije ukasema sasa wale ambao je, wale ambao hawajawahi kuwa hivyo hawajajua ukweli. Sikiliza, usijifanye hujui ukweli. Wale ambao hawajui hilo sio jibu letu. Hiyo anajua Mungu anavyofanya. Wewe ulishajua unapopaswa kufanya, halafu unaamua kujipotezea. Kwani ni wote watakaokolewa mpaka wawe wa Adventista, mpaka wawe wamebatizwa, mpaka wawe namna hii? Usijidanganye. Imradi unaijua kweli, uwatakase kwa ile nini? Neno lako ndiyo kitu gani?
Kweli.
Remain in the city. Ukiona una akili kuliko Bwana, imradi umeshajua ukweli, uwe na hakika Mungu hadhihakiwi na hasemi uongo. Nitakueleza sehemu ya tatu nayo kwenda kumalizia kwa nini is a must, ni lazima. Sikiliza vizuri. Kwa hivyo anaposema anakaa, lazima asitoke. Dhamana yake ni maisha ya kuhani mkuu, na ni kifo cha kuhani mkuu kitakachomruhusu arudi. Kama hajafa, baki kwenye mji wa kimbilio, utaishi kwa dhamana hiyo, na akifa kuhani mkuu umewekwa huru. Israeli yote na ile familia yote walioona ndugu yake akifa hawatakugusa. Walijua maana ya kifo cha kuhani mkuu. Lakini ili uone jinsi ilivyokuwa, nenda usome ile aya ya 9 katika kitabu cha Yoshua sura ya 20, ambayo inaelezea hii ni access ambayo iliwekwa kwa kila mwanadamu.
Kwamba anaweza kufikia mji wa makimbilio. Hebu soma aya ya 9 ambayo ndio aya ya mwisho katika Yoshua sura ya 9. Hebu soma
Sura ya 9 ya Yoshua 20 anasema,
aya ya 9 sura ya 20. Soma.
nao wakamwambia, sisi watumishi wako twatoka nchi iliyo mbali sana.
Ni Yoshua sura ya 20.
Oh, sorry.
Ni Yoshua sura ya 20.
Okay.
Msomaji, mbona hausemi?
Sorry.
So, sio sore. Ni Yoshua ngapi unasoma?
Ilikuwa 9 20.
Yoshua sura ya 20
Miji hiyo ndiyo miji iliyoamriwa kwa ajili ya wana wa Israeli wote.
imetajwa hiyo, hayo mafungu niliyoacha hapo juu. Hii ni miji 6. Soma.
Miji hiyo ndiyo miji iliyoamriwa kwa ajili ya wana wa Israeli wote na kwa ajili ya mgeni akae kati yao ugenini,
Ndio. Ni kwa ajili ya wana Israeli moja, ni kwa ajili ya wageni wote ambao sio Waisraeli.
ili kwamba mtu awaye yote atakayemuua mtu pasipo kukusudia apate kimbilio huko, asife kwa mkono wa mwenye kujilipizia kisasi cha damu, hata hapo atakapokuwa amekwisha simama mbele ya mkutano.
Yeyote afanyeje? Akimbilie huko. Ndio. Ndio. Mtu yeyote, mwanamume, mwanamke, mtoto, mtu mzima, mgeni wa Mwisraeli, yeyote. Ndio unaona ile lugha kwenye Yohana 3:16, ili kila aaminie, kila anayekimbilia. Hii haikuhusu Mwisraeli peke yake, hata mataifa. Ikiwa kuna kesi yoyote amekutana nayo akakimbilia pale, hapo ni free zone, you are untouchable. Maisha yako yako kwenye dhamana ya the high priest. Na usisahau kwa nini Mungu ni Mungu wa mataifa yote. Ile miji bila kujali ni Mwisraeli, ni mgeni, ni mataifa, imradi amekimbilia pale, aliishi kwa dhamana ya uhai wa kuhani mkuu, na mpaka kifo chake ndipo anaweza kuwa huru akatoka. Na hii inaonyesha kwamba yeyote anaweza kumfikia Mungu. Alifanya hivi, una juhudi ya kufanya to run, kimbia. Hiyo Mungu hata kufanyia, ila wewe mwenyewe utachukua action kwa sababu unataka uishi. Lakini juhudi ambayo nyingine ile ni ya Mungu mwenyewe kuhakikisha makuhani, weka barabara iwe inapitika majira yote. Hakikisha weka kwenye mji, kwenye milima, waione wanapokimbilia. Isiwe mbali zaidi ya siku moja akikimbia, lakini hakikisha ya kwamba malango yako wazi 24/7 muda wote. Wasifike anabisha hodi, hodi, ninakutwa getini. Hakikisha siku zote wako wazee Walawi wako pale na malango yako wazi, na wakifika utaambia anayemkimbiza stop, hapa hauawi anayekimbilia. Kwa ndio unaiona Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, mpaka urudi pale ujue msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Hilo neno linalotajwa pale hasa ambao lina maana kubwa. Unaona kwenye Kiswahili wanaitafsiri tofauti tofauti. Ukienda kwenye Samueli, kabla ya Samueli, ukienda kwenye ile Ayubu sura 30 aya 15 limetafsiriwa kama mafanikio, welfare, wealth. Kwa hiyo ni neno hilo hilo. Nitakuja kueleza kidogo hapa kidogo, tofauti na Hesedi, ngoja kidogo hapa. Nitarudi kidogo nielezee hapa kitu fulani. Kwa hivyo msingi wa Zaburi, Mungu ndiye kimbilio letu, ni mpaka uanzie pale ndipo ujue maana yake. Na usahau Daudi alikuwa anamkimbilia Bwana kwa ajili ya maisha yake. Anaposema yeye pekee ndio tumaini, ndio anachoeleza kwenye ile Zaburi 62 na ile aya ya kwanza, anasema kwake wokovu watoka kwake. Kwenye ile Zaburi 62 na ile aya ya 5, kwake tumaini latoka kwake. Kwa hiyo tumaini latoka kwa Mungu na wokovu watoka kwake. Ndipo unaona ile aya ya pili, maana yeye ni mwamba, maana yeye ni ngome, maana yeye ni hiki. Unaangalia ile aya pia ya 6, yeye ndiye wokovu wangu, yeye ni mwamba wangu, yeye ni ngome yangu. Unaziona zinafanana. Zaburi 62 aya ya pili na aya ya 6 zinafanana, aya ya kwanza na aya ya 5 zinafanana. Halafu ukiingia aya ya 7 unaona yeye ndio kimbilio letu. Aya ya 8 anasema pia Mungu ndiye kimbilio letu. Sasa haya yote anayosema ni nini? Kukimbilia Bwana ndio tumaini, kumtumaini tumeangalia ndani ya wiki hii, lakini ndio wokovu. Baada ya kuona kwa nini ni wokovu, sasa twende kwenye neno lake alilolitumia Daudi. Naomba usikilize sasa vizuri. Kwa nini anasema Bwana ndiye wokovu wetu? Kwenye ile Zaburi 62 na ile aya ya kwanza, ama ile aya ya pili ama ile aya ya 7 kwamba ndiye wokovu, our salvation. Kiingereza wanasema salvation. Sasa ili uweze kulifahamu ni nini maana yake, hilo neno Kiswahili wametafsiri tofauti tofauti mara nne. Mara nne. Hakuna kazi ngumu kama kutafsiri, na mimi najua ufunuo wa kazi wanaoifanya sio ndogo. Tunahitaji kuwaombea mno, kwa sababu zile lugha wanazoingia kwazo, hasa unapoingia kwenye lugha za asili, kwa kweli tunahitaji neema ya Mungu. Kwa sababu niliwaeleza ya kwamba lugha ya Kiebrania hasa haikutokana na fonolojia, ilitokana na pictography, lugha ya picha na sio fono ya fonolojia ya kutamka babe bibobu. Hebrew haikuwa anza namna hiyo, na hata herufi zake zote bado zime maintain ile taswira ya picha. Baada ya miaka kwenda ndipo wakatengeneza hiyo, wakaweka na paka irabu za kusaidia kutamka Waebrania waliopata shida kutamka consonant. Kwa hiyo wakaweka paka na hizo unaziona Hametsi, unaziweka hizo Sego, unaziona hizo Patari, unaziona hizo Shulek na nini, hizo A E I O U za Kiebrania. Lakini wakati wao wame maintain hivyo hivyo umbo lake, unaona kama ni consonant, lakini ni picha ambayo tangu zamani, miaka ya nyuma kabisa. Na Wasumeria nao ni hivyo hivyo, ilikuwa ni picha. Nieleza siku ile ya kwamba waliobaki na lugha ya picha wamebaki ni Chinese language, Japanese na Korea, ambao ndio bado wanatumia lugha ya picha. Anachora tu hivi, anaona ujumbe ni nini. Sisi tumebaki na za alama tu, unachora mwanamke amevaa sketi, unajua ni kwa ajili ya wanawake. Unachora hapa ameweka gari moshi, unajua hapa gari moshi linapita, crossing mark. Anaona amechora hapa kuna vijiko na nini, unajua hapa ni hotelini, unaweza kaenda kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo zimebaki alama za barabarani, unaona. Lakini tunatumia fonolojia. Lakini Hebrew ni original yake ni pictography. Sasa sikiliza kidogo. Neno ambalo ametumia Bwana ni wokovu wangu limetafsiriwa mara nne tofauti tofauti katika Biblia kwa Kiswahili. Utaona wamelitumia hilo neno kwenye Ayubu 30 aya 15, wametumia neno mafanikio. Kwa hiyo unaweza usijue ni kitu gani, lakini neno hilo hilo mafanikio, prosperity, utaona Kiingereza prosperity ama welfare. Lakini ukienda kwenye Samuel ya pili sura ya 10 aya 11 wanatumia neno kwa Kiswahili utanisaidia. Yoabu anamwambia kaka mdogo wake anaitwa Abishai, wakati Abishai wanakabiliana na wana wa Amoni, huku wanapambana na Washami. Kwa hiyo Yoabu akagawanya makomando wake, akamwambia mdogo wake Abishai, wewe ongoza upande huu kabiliane na Waamoni, mimi naenda upande huu kukabiliana na Washami, maana vita ilikuwa inapigwa kote kote, wamezingirwa. Akamwambia nikizidiwa uje unisaidie. Ndio lugha kwa Kiswahili nasema come and help me, nisaidie. Na wewe ukizidiwa nitakuja nikusaidie. Neno lililotumika pale ni lile lile ambalo tumeona pale wametumia kama mafanikio. Lakini neno hilo hilo wakati wamevuka bahari ya Shamu kwenye Kutoka 15 aya ya 2, anaposema Bwana ni wokovu wangu, Bwana ni wimbo wangu, Bwana ni ngome yangu, wametafsiri kama wokovu. Lakini ndio maana ukiangalia version za Kiingereza zingine wametumia neno kama ushindi, victory. Kwa nini wametumia victory? Ni neno hilo hilo lenye maana ya ushindi, neno hilo hilo. Lakini ukienda kwenye Isaya sura ya 12 na ile aya ya 2, Bwana ni wimbo wangu, ni ngome yangu, ni wokovu wangu. Neno hilo wamelitumia straight kama wokovu. Kwa hiyo linamaanisha ni mafanikio, linamaanisha msaada, linamaanisha ushindi, linamaanisha wokovu. Na neno la Kiebrania linaitwa Yehoshua. Naomba watu wanne waje hapa. Naomba uje. Watu wanne. Hebu njoo. Watu hawapo? Basi binadamu waje. Wewe utaangalia kule ili uangalie. Wewe utasogea hapo katikati. Wewe utapanda upande huu hapa. Aha. Aha, sawa. Wewe angalia upande huku huku hivi. Alafu angalia pale, wewe angalia kule. Hilo ndio neno ambalo limetumika, Bwana ni wokovu wangu, Yehoshua, ambalo limetafsiriwa kama mafanikio katika kile kitabu cha Ayubu sura ya 30 aya ya 15, na hilo neno limetumika pia kwenye Samueli ya pili sura ile ya 10 aya ya 11 kama msaada, kunisaidia, ni Yehoshua.
Na hilo neno pia ndio limetumika kwenye ile Zaburi Kutoka 15 aya ya pili, wokovu. Wametafsiri kama wokovu, lakini wangeliingiza kwenye muktadha wake wangetumia neno ushindi, victory, kwa sababu muktadha wa ile wimbo wa Kutoka sura ya 15. Lakini pia ndio hilo neno limetumika kwenye Isaya. Sasa hapa nimetamka kwa sababu Yesu ana Biblia ya Kiebrania ina maeneo matatu, ina Torati, ina Zaburi na ina manabii. Inaanza Torati, alafu inakuja manabii, alafu inakuja Zaburi. Ndivyo Yesu alivyoeleza pia akati anasema yote aliyoandikiwa katika Torati, katika manabii na katika Zaburi. Kwa nini nasema Zaburi? Kwa sababu ndio kitabu cha kwanza kwenye ile division ya vile vitabu vyote vya ushairi, vyote vya wimbo ulio bora, vyote vya mithali, vyote vya, yani kitabu cha kwanza ni Zaburi. Ndio maana Yesu anataja tu Zaburi, kwa maana anataja division hiyo. Lakini Torati, kwa hakika Wayahudi walijua Torati ndiyo Biblia, kwa sababu manabii wanasema walikuwa ni commentators, walikuwa wanarudisha watu kwenye Torati. Unaona mpaka Malaki anasema ikumbukeni Torati ya Musa. Kwa hiyo ilikuwa ni maeneo hayo matatu. Hilo neno inaitwa Yehoshua. Sasa Yehoshua ni neno ambalo mzizi wake ni hili, inaitwa Yasha. Sasa kwa nini iko hivyo Yasha? Ziko konsonanti tatu pekee kwenye Yehoshua. Ya kwanza ni Yod, unaiona imekaa namna hii. Ya pili ni Shin, imekaa kama W imepinduka juu. Halafu ya mwisho ni ile imekaa kama aini, mwiba wa samaki anaitwa ningu. Sasa sijui mimi nafahamu ningu maana ninajua ninakotoka. Sasa ni kamwiba ambako kanaanza kakiwa kamoja, lakini huko mbele vinakuwa viwili. Kwa hiyo hiyo inaitwa aini. Hii unayoiona katikati ya Yehoshua hiyo, kwa sababu ukiangalia Yehoshua pale chini kuna vidoti, hiyo ni nusu herufi. Inaitwa shewa ama sheva, nusu ya herufi. Hiyo herufi ya nini? Ni vowel, sio consonant, ili kurahisisha kutamka ye. Ndio maana ikiandikwa yenyewe hii inakuwa kwa juu, haifiki kwenye mstari, maana inatajwa kwa ufupi ye, haiendi kama herufi ya kawaida. Lakini ukija inayofuata ile nyekundu katikati imekaa kama hivi, afu na kadoti katikati, hiyo inaitwa shurek. Hiyo ndiyo U kubwa, ukiitaja unaitaja kwa urefu U, Yeshu. Halafu ukiingia hiyo pia sio consonant, hapa imekaa kama A E I O U. Halafu ile ya mwisho ndio unaona ziko mbili, imekaa kama kigoda inaitwa he, halafu na ile pia ya chini yake inaitwa hametz, ambayo ndio inafanya kuwa A ndefu A. Kwa hiyo bado ni herufi tatu pekee. Yehoshua ina consonant tatu, Yasha. Ndio maana mzizi wake, mzizi wa hilo neno ni Yasha. Hilo neno Yasha ndiyo mafanikio, maana yake msaada, maana yake wokovu, maana yake ushindi. Victory, assistance ama help, victory ama welfare. Hilo neno Yehoshua. Sasa sikiliza, kwa nini Bwana ndiye msaada, Bwana ndiye wokovu, Bwana ndiye mshindi? Nataka nikueleze hiyo neno Yasha ambayo ina mambo matatu. Rudisha hiyo sasa. Rudisha, njoo shike hii hapa. Rudisha hiyo hapo. Shika hii rafiki, ili nikuletee kwa karibu. Wewe ile Yasha baki tu, kwa sababu tunaenda kwenye ili neno baada ya neno. Kwa nini ni wokovu wangu? Sasa Kiebrania wanaandika kutoka kulia kwenda kushoto. Kiswahili na Kiingereza na lugha zingine tunaanzia kushoto tunaenda hivi. Kwa hiyo niombe, kwa sababu inaanza namna hiyo, hii ndio inapaswa ianze. Kwa kuwa ninyi mko namna ile, kwa hiyo inategemea hii ndio ianze huku neno lenyewe hilo. Halafu wewe njoo hapa. Halafu wewe njoo, hii inakuwa mwisho. Hii ndio ya katikati, lakini inaandikwa kuanzia kule. Hii inaitwa yod, ingawa kwa bahati mbaya imeshuka chini, lakini inapaswa kuwa juu, isifike kwenye mstari. Wale waliokuwa wanafundishwa zamani kusoma na kuandika, kuna herufi ambazo inaandika inakuwa juu mpaka inafika chini na nyingine haifiki chini. Yodi yenyewe haikai chini, inakaa juu na haifiki kwenye mstari wa chini. Yodi imekaa namna hii. Nafikiri mara ya pili nazungumza hili kwa wao waliokuwepo wakati nazungumzia nini maana ya tumaini, ile batak, wakati nazungumza lile neno. Ni kwa ni tumaini au neno gani kwa nazungumza? Haikuwa lile lenyewe la tumaini. Nilikuwa nazungumza neno jingine ambalo nilizungumza kitu kama hiki. Hii yodi inakaa kama mkono namna hii, alafu haifiki kwenye mstari. Ina maana zifuatazo. Kwa sababu maneno ya Kiebrania Hayatokani na fonolojia, yanatokana na picha. Hizi zote unazoziona wamemodify, lakini bado wamemaintain picha ya muonekano wa lugha zao za asili. Kwa hiyo ndio maana hata kama usipoandika maneno, Mwibrania akiangalia anajua message yake ni nini, ujumbe wake nini. Yod ina maana zifuatazo. Moja, mkono uliokunjwa. Kwa nini mkono uliokunjwa? Closed hand. Maana yake ni kazi, work. Hivi nimeshika hapa kwa sababu nafanya kazi ya kuhubiri, closed hand. Lakini pia mkono huo ukikunjwa inamaanisha worship, kuabudu. Ndio maana tunaambia watoto wetu kwamba haya, fanyeni mikono hivi tuombe, wengine hawajui ni nini maana yake. Ni hiyo yote. Inasimama katika kufanya kazi. Kama unashika jembe umekunja mkono, kama unafanya chochote mkono hauwezi kufanya kazi ukiwa umenyoka, lazima ukunjwe. Ndio yodi, simbo yake. Kwa hiyo ina maana hizo kubwa mbili, kazi halafu ibada. Na ndio maana mtu yeyote asiyefanya kazi hana ibada ya kweli. Hakuna kabisa mtu yeyote anayeabudu Bwana asiyefanya kazi. Ndio maana amri ya Sabato inaanza nafanya kazi siku ngapi?
6.
Hakuna kazi, hakuna ibada. Haipo. Kwa sababu imekuwa attached pamoja. Ndio maana Tesalonike anasema asiyefanya kazi asifanye nini huyo?
Asile.
Asile chakula. He is dead. Anatamkwa mbele za Bwana amekufa. Na Mungu haabudiwi na waliokufa. That's the logic. Mtu asiyefanya kazi hawezi kumwabudu Mungu. Wafu hawawezi kumwabudu Mungu. Na ni wale tu walio hai. How do they demonstrate? Wanathibitishaje wako hai? It is when they work. Pale wanapofanya kazi ndipo wanamwambia Bwana na ulimwengu wote, bado neema yako imetuweka kuwa hai. So yod, worship, work. Hili neno la pili ndio hiyo inaitwa shin, W iliyopinduka. Hilo ni picha ya meno ya mbele, meno ya mbele yanayokata. Yanaitwa meno ya kukata, sio ya kurarua, sio canine. Yale ya mbele yanayokata, hayo meno ulio nayo, hata kama una mwanya uko nayo bado. Hayo meno ndio yanayowasilishwa na hiyo shin. Ukisikia shin kwa Kiebrania ni picha ya meno ya mbele. Kazi ya meno ya mbele ni kukata. Lakini sikiliza, wao wanapoiweka pale wanamaanisha nini? Wanamaanisha habari ya sharpness, ule ukali wake katika kutenda, kumkata mwanadamu kutoka kwenye uovu. Naomba usikilize vizuri vile anavyonitenga, lakini inamaanisha pia kule kusubira, uvumilivu, ambao linamaanisha ya vigilance. Vigilant maana yake ni faithful, mwaminifu, lakini perseverance, anaye persevere. Yani Mungu katika swala la kuokoa ni mwaminifu, lakini pia ni mvumilivu, ana persevere, yani anafuatilia licha ya machozi, licha ya maumivu, licha ya chochote. Hii persevering, ana persevere, lakini wakati huo anahakikisha ya kwamba ananikata nitoke dhambini. Hiyo shin ndio maana unaiona iko pale. Na ile ya mwisho inaitwa ain, ni nembo ya jicho. Sikiliza vizuri, why an eye? Kwa nini jicho? Unaposikia lugha ya Kiingereza na neno moja anasema anaona, look sharp. Ukisikia mtu anasema ana look sharp, maana yake anazungumza careful, mtu anaye watch, anayeangalia, kiasi kwamba hakuna chochote cha hatari kinaweza kukaingia bila jicho lako kuona. Nothing sneaks in or comes in without your knowledge. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni wokovu ni kazi yake, na anaifanya kwa uvumilivu na kwa uaminifu, na jicho lake likituhifadhi. Yehoshua. Hii ndio neno Yehoshua ambalo linatafsiriwa wokovu. Yaani ukisikia kwamba Bwana ni wokovu, maana yake ni kwamba ni kazi yake. Cross the hand, ni kazi yake Mungu mwenyewe. Maana yake ni kazi anayoshughulika kwa hali zote. Yoyote ajaye kwangu simpoteze, bali apate uzima wa milele.
Kwa hiyo inatangaza perseverance, namna asivyokatishwa chochote kuniokoa na namna ambavyo anatenda kwa uaminifu, vigilant and watchfulness. Na hiyo inayomtaja ambaye ni industrious, ni mchapakazi katika swala la kuokoa. Hakuna kitakachomzuia Mungu anapohitaji kuokoa mwanadamu, isipokuwa tu mwanadamu mwenyewe ndiye amkatae. Yesu alisema wote ulionipa nimekuwa nao isipokuwa mwana wa upotevu. Yesu alijitahidi kumwokoa Yuda, ila Yuda ndiye aliyekataa mpaka dakika ya mwisho. Anasema unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Even at there Gethsemane, pale akiwa Gethsemane bado anamwambia hivi, unanibusu kabisa kusaliti. Haikumsaidia bado Yuda. Kabla hajafika pale anamwambia wewe unajua unachokwenda kukifanya, kakifanya haraka. Bado alimuhifadhi, hakutaka wanafunzi waelewe. Lakini nawezaje kukuacha Ephraim? Nawezaje? Perseverance, vigilance. Anayekesha. Ndio unasikia manabii wanasema Bwana alikuwa anaamuka asubuhi na mapema akiwatuma manabii zake kwa ajili ya kuokoa Israeli na Yuda, lakini waliwabeza, walidharau. Yaani Mungu anachukua husika kwamba anayejihimu mapema mno kwa ajili ya kuokoa watu. Juhudi ya Mungu ya kutuokoa ni kubwa mno. Ndio maana atakayepotea bado atakiri ni za haki na za kweli hukumu zako. Yaani hakuna atakayepotea, kuanzia shetani, malaika zake na waovu watakaokataa, watakaosema wameonewa. Yaani watakapoona ile picha ya mkono wa Mungu na juhudi ya kumuokoa, watakiri sisi ndio tunastahili, wewe huna hatia yoyote, ulifanya kila kilichowezekana kutuokoa. Merciful, long suffering God, Mungu anayeteseka. Ndio ile lugha nasikia Masihi atesekae, He is shin, lakini jicho lake ndio anayozungumza ya kwamba God is watchfulness, yeye ndiye anayeangalia, hakuna lolote ovu litakufikia ambalo yeye hajawahi liona. Ndio maana hata Ayubu hakufikiwa na shetani kabla kwanza hajakutana na muumbaji wa Ayubu. Ni Mungu ndiye aliyeruhusu yote yale. Hakuna shida, hakuna dhiki, hakuna chochote kitakachokufikia bila muumbaji wako kukikagua na kukiruhusu. Maana yake ikiwa tutamwacha kwa sababu ya dhiki za dunia tukakoma kumtumaini, sio kwamba Mungu alituachia, hiyo ni kwa sababu sisi tulimwachia, maana lolote linalotokea liko katika udhibiti wa jicho lake. Yehoshua, na ndiyo hiyo lugha ambayo Gabrieli alimwambia Yusufu. Naomba nisikize vizuri. Alimwambia kwenye ile Mathayo 1:21, tazama atazaa mtoto, usiogope kumchukua mkewe Mariamu. Atazaa mtoto na umuite jina lake nani? Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Lile neno Yesu kwa Kiswahili ni neno lililotolewa kwa Kiebrania Yehoshua. Wayunani wanaita Yesus, maana Wayunani hawana wai. Kwa hiyo wanaweka eta, halafu wanaweka na ile inakuwa inasomeka ye, Yesus. Gabrieli anamweleza huyo anayekwenda kuzaliwa ndiye Yoshua. Maana Yoshua, Yehova saved. Huyo ndiye Yehova anayeokoa. Halafu kuna watu leo wanaosema Yesu sio Yehova. Yaani ndugu zangu sikizeni kwa hali ya juu sana, kwa sababu tusipojua Yesu ni nani, isipokuwa ni Mungu pekee anayeweza kutuokoa. Kama hawezi kutuokoa, hawezi kuwa Mungu. Na kama ni Mungu, maana yake ndiye pekee anayestahili kuokoa. Yehoshua. Ndio maana ya Yoshua. Kwa hivyo anasema mwite huyu ndiye yeye atakayeokoa. Ndio maana anasema katika jina la Yesu. Kwa nini Yesu? Jina la Mungu anayeokoa. Ndio maana tunabatizwa kwa jina hilo na tunaomba kwa jina hilo. Bahati mbaya wengine siku hizi hawamalizii kwa jina la Yesu, wanasema katika pendo la Yesu. Usiboreshe. Huu sio ukuta wa nyumba yako kwamba unapiga rangi upya. The name of Jesus ndio package ya wokovu, ndio peke yake. Kwa hiyo usiposema kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, Baba sio jina, ni cheo. Mwana sio jina, ni cheo. Roho Mtakatifu sio jina, ni cheo. Ile ni title, ile ni position, but the name Yehoshua, ambayo ina maana ya Yahweh, Jehovah is the one saves. Na kwa sababu hiyo ndio anaeleza pale. Jina Yesu ni matamshi ya Kiswahili, Jesus ya Kiingereza, Yesus ya Kiyunani, Yehoshua ndio hilo neno Yasha.
Bwana ndiyo victory yangu, ndiye wokovu wangu, ndiye anayeniokoa. Na hivyo anaposema ndiye kimbilio langu, maana yake ninatafutwa, ninatafutwa niokoe roho yangu ipotee. Anasema come over, come on, kimbia, maana yeye ndiye ngome, maana yeye ndiye wokovu. Kila atakayekimbia kwake atakuwa salama.
Yes, amen.
Asanteni. Hodi hapo. Malizia sasa jambo fupi hapa. Hii ndio swala la wokovu unaozungumzwa. Na ndio maana unaona nitamtumaini Yesu. Yesu maana yake ndiyo salvation, Yehoshua. Na kumtumaini, tumaini natoka kwake linarudi kwake, na wokovu unatoka kwake, na kwake pekee ndio tuna wokovu. Ndicho hicho Daudi anachozungumza. Nafsi yangu mngoje Bwana kwa kimya, maana wokovu wangu watoka kwake. Wokovu, yeye ndiye wokovu, yeye ndiye Yehoshua. Ina nini maana yake? Kwa nini anasema Yesu ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao? Ndio Mathayo 1:21. Huyu ndiye anayeokoa. Anaokoa nini? Kuwatoa watu kwenye dhambi. Ndio maana dhamana ya maisha yetu ni kifo cha kuhani mkuu. Unaposikia Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, ambayo ndio unasikia evangelion, good news, kwamba wafungwa wafunguliwe, waliosetwa wache uhuru, na kutangaza uhuru wao na mwaka wa Bwana uliokubalika, ambao ni yubilei, ambayo iko pia kwenye Agano la Kale, ambao ni muda wa kuweka huru kila kitu, ule mwaka wa 50. Kwa hivyo unaona hapa Yesu atakayeokoa watu na dhambi zao. How? Anafanyaje? Anafanyaje? Ndio maana unasikia somo hili kwamba hii dira ya trust, the compass of trust. Hii dira ya kutumaini. Kwa nini anakuwa Yesu? Anatuokoa kutoka dhambini. Wakati wanafunzi wa Yesu wameshikwa, wanahojiwa na Sanhedrin, wasiku waliopigwa viboko, na unajua wakasema tumewazuia msiseme habari za Yesu. Wakasema hatuwezi, hatuwezi. Wakazungumza ile Matendo sura ya 5 aya 31 32, wakasema huyu mliyesulubishwa alikuwa ameketi ili awapatie Israeli. Akatamka mambo mawili, awapatie toba na msamaha wa dhambi. Repentance and forgiveness of sin. Kwenye Matendo 13 aya 38 anasema katika jina la Yesu mataifa watahubiriwa msamaha wa dhambi. Preaching of forgiveness of sin. Na nikafuatilia niweze kujua ni nini. Naomba usome Wakolosai 1 aya 14, ambao ndio kitabu kinachoelezea uungu wa Yesu kuliko vitabu vyote. Hebu sikiliza anachokielezea Colossians chapter 1 and verse 14. Sikiliza anachokieleza pale. Hapa anaeleza jambo hili, anasema sikiliza Wakolosai 1 aya 14 anasemaje msomaji? Hata sikusikii, hata sijui uko upo ama haupo.
Nipo mstari 1:24.
Soma, soma, soma.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Tuna mkombozi katika yeye, tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Nini maana ya ukombozi? Redemption. Msamaha wa nini? Hiyo ndiyo muhtasari wa neno wokovu. Naomba usikilize. Yaani hata ukisahau mengine yote, unaposikia Bwana ni wokovu, ni pale anapotusamehe dhambi. Na lile neno linaitwa kwa Kiyunani afiemi. Afiemi ni maneno mawili. Lina preposition inaitwa apo. Apo maana yake away, kutoka kwa. Alafu na hiemi ina maana ya kutuma, to send. Sasa inapoungana lugha ya Kiyunani ina kanuni zake. Ingawa ni P, ikiungana herufi nyingine hapa inabadilika, inatoka P inakuwa F. Ndio maana nasikia afiemi. Kwa hiyo unaweza ukafikiri mbona hapa umesema ni apo na hapa ni afiemi? Ni kwa sababu hii inayobadilika P inabadilika, hiyo P inakuwa ni F. Ndio kanuni yake hiyo lugha. Sasa ndio inaitwa afiemi. Lakini maneno mawili hapo preposition. Kwa hiyo kama iko hapa, ninapotoka hivi inaitwa hapo, away from. Lakini fiemi ni send. Kwa hiyo unatuma kutoka kwa. Lina maana tatu. Send date, yani tuma Deni litoke. Moja, mbili. Kama una sio deni, unatuma mtu atoke. Ndio ile lugha wanayotumia leo, wanasema eti inaitwa send off ama send away. Unamruhusu atoke, afiemi. Lakini hilo neno pia linamaanisha ya expiration, kukoma, kupumua, kukoma, yani kufa. Lakini ina maana pia depart, departure, tawanyika. Lakini pia lina maana ya divorce, taliki. Ndio maana watu hawajui kwa nini badala ya kutaliki tatizo wanataliki mwenzi. Yaani hapa ndipo kitu ambacho ni cha ajabu na kinashangaza. Kwa sababu Mungu, angalia lugha inavyofanyika kwamba afiemi maana yake taliki, lakini unataliki nini? Itoe, toa huo uchungu, taliki hilo kosa lake, na sio umtaliki huyo aliyekukosea. Depart maana yake tawanyika, sio tawanyike kutoka kwake, tawanyisha hilo tatizo kutoka kwako. Send away, itoe kwako hilo tatizo na sio muhusika. Hiyo ndio neno afiemi. Kwa hiyo anasema ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Maana yake Mungu anataliki dhambi zetu na sisi tunabaki kwake. Seat of refuge inamaanisha hivi, tunapomkimbilia kwake anataliki dhambi na anatukumbatia wa dhambi. Ndicho anachozungumza. Na ndio maana Yesu alijibu lile hoja ya kwamba ndugu yako akikukosa mara ngapi umsamehe, kwenye Luka 17 aya 3 mpaka ya 6. Yesu akasema hata mara 7 kwa siku akija samehe. Wanafunzi akasema tuongezee imani. Yesu akasema imani sio kiwango, imani ni ubora. Akasema ungelikuwa na imani hata punje ya haradali, ungeambia mkuyu ng'oka ungetii. Yesu anasema imani isipokuwa imesamehe, kama haiwezi kusamehe haitwi imani. Imani sio kiwango, sio quantity. Imani ni ubora, quality, na sio kiwango. Kwa hiyo imani ni imani tu, haipungui wala haiongezeki. It is about faith, na faith forgives. Imani lazima inasamehe. Ndio maana kwenye ile sala alisema msipowasamehe watu na ninyi hamtasamehewa. Ninaomba mwanandoa mmoja na mke wake aje hapa. Hebu naomba, nakuomba. Njoo tu, imradi unajua mke wako naye yupo. Ukija tu wewe naye atakuja. Fanya haraka tu kidogo hapo. Wewe usiangaze, kama yupo ukija tu atakuja. Unajua na macho anaona hata yeye.
Amen.
Huyu ambaye anahusika na huyu baba tunamuomba hapa. Asante mama, karibu. Karibu tusaidie kuelewa nini maana ya Yehoshua hasa ni nini tunapozungumza habari hizo. Yule ambaye alikuwa anakuja hapa baadaye akaketi ni nani? Hebu njoo tu kama ulivyo. Umeonyesha juhudi.
Amina, amina.
Asante, sogea hapa kidogo. Sogea hapa. Asante mama. Sasa kwa nini anasema hivyo? Yaani unaposikia uokovu maana yake ni habari ya msamaha. Ni habari ya msamaha. Ndio maana alihubiri hivyo Yohana Mbatizaji, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, kwenye ile Mathayo 3 aya 2. Na Yesu pia ndio ilikuwa hotuba yake kwenye Mathayo 4:17, tubuni kwa kuwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Na alipofufuka bado akawaambia wanafunzi wake kwenye ile Luka sura ile ya 24 na ile aya 47, akawaambia wa mataifa yote watahubiriwa habari ya toba na msamaha wa dhambi. Hiyo ni Luka 24 aya 47. Na ndio maana siku ya Pentekoste waliposema tutendeje, Petro alihubiri, tubuni mkabatizwe nanyi mtapata ondoleo la dhambi na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Repentance and forgiveness. Na kwa sababu msamaha ndio ukombozi wenyewe. Mungu anapotariki dhambi na lakini anamkumbatia mdhambi. Mungu anapoiondoa dhambi, sending away sin but embracing the sinner. Ndio anaozungumza, ndio swala la ukombozi linapotajwa Yehoshua. Sasa ni nini maana yake? Yesu alisema msiposamehe Baba hata wasamehe. Mnakumbuka hicho kitu? Mnakumbuka hicho kitu?
Ndio.
Ninafanya mfano.
Huyu mama akikutwa anazini na huyu, ni mfano tu, akamkuta huyu, anatuwakilisha sisi wote, ni rahisi kumsamehe?
Ngumu sana.
Unadhani kwa nini hawezi kumsamehe? Naomba usikilize kwa nini. Kwa sababu Christianity is all about forgiveness. Yaani ukizungumza Ukristo unazungumzia msamaha. Hakuna msamaha, hakuna Ukristo. Na hakuna msamaha, hakuna wokovu. Hakuna yeyote aliyeokolewa atakayeshindwa kusamehe na akaokolewa. Never. Never. Yesu alisema kwa kuwa ninyi mmesamehewa, mtahitaji kusamehe. Mkishindwa kusamehe, mnamtangaza Mungu, Mungu hawezi kusamehe. Na ni dangerous against the gospel, kinyume kabisa cha habari njema. Kwa sababu yaani ukombozi maana yake ni msamaha wa dhambi. Ndio Wakolosai 1:14. Redemption is forgiveness of sin. Kama hakuna forgiveness, hakuna ukombozi, hakuna chochote. Sasa kwa nini sisi tunapata ugumu kusamehe? Sisi tunadhani dhambi ya huyu mama amemtendea huyu. Naomba usikize vizuri. Si kweli. Unaitwa nani?
Salum Mininga. Salum Mininga.
Salum. Sasa niambie, nani aliyesema usizini? Ni Salumu au ni Mungu?
Ni Mungu.
Kama Mungu ndiye aliyesema, Salumu anahusikaje? Salumu anahusikaje mpaka ashindwe kumsamehe wakati dhambi ya kuzini sio yeye aliyesema usizini? Salumu ndiye aliyesema usiibe. Anashindwaje kumsamehe huyo aliyeiba wakati aliyesema usiibe sio Salumu? Aliyesema usiibe ni nani? Wewe niwape mfano uone.
Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe alitangaza hilo kwenye kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa 6. Akamwambia yule mfalme aliyemchukua Sara baada ya kusema huyu ni kaka na huyu ni dada, akamchukua. Usiku ule Mungu akaingilia kati, aka lock down. Alipo lock down akastuka kwenye ndoto. Mungu akamwambia huyu ni mke wa mtu, wewe ni mfu. Wewe ni mfu, kwenye aya 6. Huyu ni mke wa mtu. Mfalme akasema alisema ni dada, na huyu akasema ni kaka, akasema ni ndio. Ni kwa mikono safi nimemchukua. Akasema najua, ila ukweli ni huu, ni mke wake. Mrudishe, maana wewe ndio maana nikaingilia kati, usinitende dhambi. Hiyo ndio kauli ya Mungu. Nimeingilia kati, usinitende dhambi. Sijaingilia kati, usimtende Ibrahimu dhambi. The sin of adultery is not committed against Abraham, is against me. Hiyo ni dhambi, sio dhidi ya Ibrahimu, ni dhidi yangu. Kama hilo hutalielewa, angalia alichofanya Yusufu kwa mke wa Potifa kwenye ile Mwanzo 39 aya 9.
Yeah.
Nitendeje ubaya huu nimkose Potifa?
No.
Baada ya mkose nani?
Mungu
Uelewa wa Yusufu ulikuwa ni mpana. Dhambi inatendwa dhidi ya Mungu na sio mwanadamu. Kana kwamba haitoshi, nenda kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 51 na ile aya 4. Daudi anapoungama ile dhambi kwa mke wa Uria na kumuua, anasema nimetenda dhambi dhidi yako peke yako. Peke yako nimekutenda dhambi. Na hasemi dhidi ya Uria, anasema ni wewe peke yako. Kana kwamba yeye itakutosha. Kwenye Luka sura 23 aya 34, Yesu akiwa msalabani anasema Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui nini.
watendalo.
Why the Father and not himself? Kwa sababu Yesu alisema nimekuja niatende mapenzi ya Baba yangu, sitendi isipokuwa Baba ameniita niatende. Ile ilikuwa ni mpango wa Baba katika kushirikiana naye kwa wokovu wa wanadamu. Yale aliyokuwa anafanya Ibilisi kupitia wale wanadamu ilikuwa ni kinyume na plani ya Mungu, na kwa kuwa ni kinyume na Baba, Baba uwasamee, hiki wanachokifanya ni dhidi yako. Kama hiyo haitakufaa, nenda Matendo sura ya 7 na ile aya 60, kifo cha Stefano kwa kupigwa mawe. Stefano akasema Baba usiwahesabie dhambi hii. Na unajua wanampiga kwa mawe na alikufa. Kwa nini aseme ingilia kati mikono yao ilegee? Unajua ndio sala zetu.
Yeah.
Vuruga Baba, vuruga, tawanya. Shibe ya wali maharage ni mbaya sana. Hakuna mahali popote, hata ukienda kwa mitume, usidhani wewe ni mtakatifu kuliko mitume.
Hawakuwa na sala za namna hiyo. Hamna. Ilikuwa ni nguvu tu za kimwili. Very very humble. Na bado wanaowatesa bado wanawatakia Mungu awasamehe. Sisi wanaotutesa tukisikia amewapata mabaya, haleluya, Mungu anajibuga maombi. Kwa hiyo tunajua kumbe wewe ulikuwa unamuombea mabaya. Na ni Biblia gani ile? Wakati Yesu anasema wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Hatuwaombi ili waache kututesa na kutusumbua, ila tunaombea Mungu ingilia kati kwa ajili ya kuwaokoa, uwarehemu, usiwahesabie dhambi hii anachonifanyia. Ninakuomba kama kuna dhambi yoyote hii inayohusiana na anavyonitendea, naomba Mungu usiruhusu hasira yako. Stefano anajiondoa, anasema Baba, usiwahesabie dhambi hii. Lakini wana wanampiga kwa mawe mpaka anakufa. Dhambi yoyote inayotendwa na mwanadamu ni dhidi ya Mungu. Kinachofanya tunashindwa kuwasamehe, tunajifanya sisi ndio Mungu, ndio tuliosema usiibe, ndio tuliosema usizini, ndio tuliosema usiue. Yaani sisi ndio tunajifanya ndio tuliosema. How foolish are we? Ndio maana tutashindwa kusamehe, maana wanakitutendea mabaya tunaona sisi ndio tuliosema ni mabaya. Hatuna akili ya kusema ni mabaya. Ni Mungu aliyetamka ni mabaya, na yeyote akikosa amemkosea aliyesema. Not you. Na kama tukielewa hivyo, visa na mikasa itatoweka, visasi vitatawanyika, msamaha itakuwa kanuni ya Mkristo.
Amen.
Kwa sababu sio wewe, sio mimi, ni Mungu anayetendewa dhambi na ndiye anayetoa msamaha. Kwa hiyo tunamtazamia huyu, akimkuta huyu amwambie mama, ninamuomba Mungu hasira yake isije juu yako. I pray God may you forgive my wife. Na ametuwekea mfano wa Hosea na mke wake. And we don't even take into consideration. Ametueleza yule mama anaenda nazini, halafu bado Mungu anasema nenda tu mchukue. I am long suffering God. Nataka uone vile Mungu anaposhughulika na swala la wokovu, he persists. He is so persevering. Anasonga na sisi, anakwenda na wewe mpaka Mungu akuache. It's not a small thing. Sio jambo dogo. Mungu akikuacha sio jambo dogo. Sio jambo dogo. Sio jambo dogo Mungu akisema na kuacha, na hakuna atakayejulishwa, maana ni kazi yake mwenyewe. Lakini nataka ujue tu ya kwamba Mungu anaenda na sisi milimani, kwenye vichaka, kwenye miiba, anatufuatilia tu mpaka anaumia. Alikuwa anataka mfundisha Hosea na wakazi wa Israeli kwamba dhambi ikitendwa Mungu anasafa, anaumia, na kwamba alivyo hawezi katoa tamaa na utendaji wake. So when Hosea was experiencing, Hosea anapopitia uzoefu ule, ndipo Israeli wanajua how persevering God is. Mungu anafuatilia kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kuwasamehe, tunaona kana kwamba huyu ndiye aliwahi kusema usizini, wakati huyu hata kuzini hajui maana yake ni nini. Anavaa hizo nguo kwa sababu Mungu alisema vaa ufunike uchi. Kama asingekuwa Mungu angetembea kama mbuzi. Ni kwa sababu ya neno lake. Ndio maana tunaufahamu peke yake. Kama sio ufahamu wa neno, hakuna mjanja, hakuna msomi, hakuna yeyote. Ndio maana tunashindwa. Akikupiga sio kwamba aliyesema usipige usimuumize ni wewe, ni yeye Mungu aliyesema watendeeni watu wote mema, usifanye mabaya kwa ajili ya watu. Halafu ndio maana anasema vile. Na leo umejifunza habari thamani ya Calvary kwenye kesha la asubuhi, kwamba thamani ya roho ya mtu, nenda uangalie Calvary. Go and visit Calvary na utajua thamani ya kila mwanadamu. Halafu wewe unasema ameniudhi sana, alinivunjia heshima, alinisema vibaya kwa ndugu zake, kwa hivyo mimi siwezi kumsamehe kabisa. Na unaona una agenda hapa punguani kabisa, mjinga asiye na akili. Hakuna lolote mwanadamu analo jema, hakuna. Na ni hatari kwa sababu tunavaa usika wa Mungu. Kwa hiyo tunamwambia Mungu, wewe nenda kule, mimi ndio nitakuwa Mungu. Niliyesema usiibe mimi, niliyesema usizini ni mimi, niliyesema usiue ni mimi. Kwa hiyo mimi nachukua usika wa Bwana. Halafu leo nasema kuna upapa, and we are the papas. Sisi ndio mapapa wenyewe kabisa ambao tunaamua kumpindua Mungu nafasi yake. Tunashindwa kusamehe watu kwa sababu tunadhani sisi ndio tuliyosema. This is the good news. It's all about forgiveness.
Amen.
Ikiwa hauwezi kusamehe, maana yake unahubiri duniani Mungu hawezi samehe watu. Ni uongo. Mungu hasamehi.
Kwa hiyo posema Mungu ni kimbilio ni uongo. Hawezi kumkumbatia yule aliyekosa na akaachilia dhambi zake, ni uongo. Kwa hiyo tunahubiri hiki, tunaishi tofauti. Unaweza kusamehe. Cha kwanza, ukijua katika Kristo ametusamehe. La pili, kila dhambi inayotendwa, iwe ni mzazi wangu, iwe ni mtoto wangu, iwe ni mwajiri wangu, iwe ni mwajiriwa wangu, iwe ni jirani, kila dhambi haitendwi dhidi yetu, inatendwa dhidi ya Mungu. Kazi yetu sisi ni kama Walawi. Ndio maana Petro anasema sisi ni ukuhani wa kifalme. Maana yake kazi yetu ni upatanishi. Tunafanya kazi ya reconciliation. Tunapatanisha watu na Mungu. Sio Wakristo wanaosema nikifa usije kwenye kaburi langu. Huyo ni mpagani, sio Mkristo. Wakristo wanaoishi kwa amani, wanapoondoka duniani wanaacha amani. Wanaombea bado wanaoharibu, bado wanaomba. Huu ndio habari ya ukombozi. Nitakwenda nikimtumaini Yehoshua.
Amen.
Mchana huu wa leo yako mambo mawili. Yesu anafikika na tunaweza kupata hifadhi kwake. Jambo la pili, tunaweza kuishi maisha hayo kama aliyotuambia ya kusamehe watu. Na kama ni shauku yako, simama pale ulipo. Nitamwomba mchungaji Musa Mika ataomba kwa ajili yetu leo. Ninamhitaji Pastor Musa Mika aje hapa. Kwenye miaka ya 90 na kitu nikiwa Iringa, ikiwa mchungaji wa mtaa wa Iringa. Ndani ya miaka mifupi niliyokuwepo nikaondoka. Lakini nakumbuka baadhi ya watu waliokuwa wameasi, wameacha kanisa, aliwatembelea wakarudi. Niliwafuatilia, walikuwa wanajiita New Life, wanaita Reformers wakati ni fake Reformers. Pastor Musa Mika, nakuomba hapa, ikiwa katikati yetu kuna mtu anahitaji neema ya Mungu, asije akakata tamaa kwamba hawezi kusamehewa. Hakuna dhambi ambayo Yesu hawezi kusamehe isipokuwa nimeacha kutubu. Basi. Basi hakuna. Na kutubu ndio namwambia Bwana nisaidie, na kazi ya Mungu ya kusamehe. Yeye ni champion katika upande ule na hawezi zuiwa. Labda mimi tu ndiye nikatae. Jambo la pili, ikiwa maishani mwako unatamani Mungu akupatie ujasiri, kuna watu ambao kwa kweli ukimwona ni kama unaona radi. Huwezi kukaa naye, huwezi kuishi naye, huwezi kukutana naye njiani. Hata ukimpa mkono unaona kama rahisi ningebadilisha njia, lakini umegundua ya kwamba hauwezi kumlaki Yesu isipokuwa umepata roho ya kusamehe. Na wengine bado wako hai, anaweza kupatia nafasi ukafanya hivyo maishani mwake. Imradi unajua Kalvari ni nini kwako na kwake huyo, na kwamba kila dhambi niliyofanyiwa ilifanywa dhidi ya Mungu. Mimi ni maumivu nayoyapata. Hebu maumivu yasiingilie kiti cha enzi cha Mungu na kazi yake ya kusamehe, kwa sababu ni mimi huyu huyu nitakayetangaza hivyo. Je, unahitaji uwezo wa Yesu wa kutusaidia kusamehe? Njoo hapa, kuna nafasi ipo. Unahitaji ufanye hivyo kabla hujalala, ufanye hivyo kabla yeye hajalala. Uishi injili, habari njema. Tembea tu uje hapa, tembea, tembea tu uje hapa kabla pastor hajaomba. Tembea tu uje hapa, njoo. Kama Mungu niwezeshe, uniwezeshe kuishi hivyo. Na kama kuna yeyote unamfahamu sijamtamkia hivyo, akupatie uwezo wa kwenda kusamehe, kwa sababu ndio njia pekee peke yake ya kwamba nimeokolewa. Tembeeni tu, cha kutumaini sina. Tembea, tembea tu. Hiyo ndio dira ya kutumaini Yehoshua peke yake, na ametuachia maisha ya kuishi, maisha ya kusamehe. Ndio biashara aliyotuachia. Ametuachia neno la upatanisho, ametuachia huduma ya upatanisho. Sisi ni makuhani wa kifalme. Na ndicho Paulo anaandika katika Warumi 15:16, niifanyie injili kazi ya ukuhani, kazi ya reconciliation, kazi ya msamaha, to send away the problem, kuachilia tatizo na kumkumbatia aliyehusika, kutaliki tatizo. Ndicho Mungu anachotufanyia sisi na ndicho anataka tufanye. Na amesema tutakuwa watoto wa Baba yetu aliye mbinguni.
Ya ombi. Huenda wakati tukiomba, mwambie Mungu kile ambacho kimekusukuma kuja mbele. Inawezekana kweli una mtu ambaye unapata changamoto kumsamehe na unapambana nalo. Kwa kuwa leo Mungu ameonyesha anachofanya, basi mwambie kwa uwazi. Huenda pia hata ukujitoa kwa ajili ya ubatizo na sasa unapambana na hilo, kwa kuwa Mungu anafanya jitihada kubwa kutuokoa na tuvumilia. Wakati huu tunapoomba, kama utapata ujasiri, unaweza ukasogea tu taratibu na Mungu atatenda. Basi tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakutukuza kwa ajili ya uzuri, wema na uwezo wako ambao leo tena umefunuliwa kwetu. Asante Baba kwa hiki ambacho umefanya kupitia kwa watumishi wako, na mahususi sana mchana wa leo kwa kuchagua kumtumia mtumishi wako Mchungaji Semba kuzungumza maneno haya ya ajabu sana kwetu. Umemtumia kabisa na tumeona jinsi ambavyo hata uliweka upana mkubwa wa uelewa ujuzi huu. Tunakutukuza kwa hayo Baba, lakini tunakutukuza kwa ujumbe huu ambao umezungumzwa kwetu. Asante Baba kwa kuwa tayari kuja, kushuka, kuja kututafuta. Asante kwa uvumilivu wako mwingi mwingi ambao uliudhihirisha. Asante kwa kafara kubwa uliyoitoa katika msalaba wa Kalvari. Na asante Baba kwa namna ambavyo unatuvumilia sana hata leo. Na kuomba Baba, sikia sasa dua na maombi ya watumishi wako, ukasamehe uovu, makosa na dhambi zetu. Utusamehe Baba, lakini utusaidie kuona kwamba upendo wako, rehema zako na wema wako unahangaika kutuvuta. Umesema Baba, hutatukatia tamaa kiurahisi. Kwa hiyo naomba kwa neema yako asiwepo mtu hata mmoja ambaye atatoka hapa ndani ambaye atatoka bila kuwa amejisalimisha kwako. Lakini naomba maalum sana kwa ajili ya msamaha. Ni kweli sisi tunakukosea wewe, lakini tunapokuwa tumetenda makosa kwa wenzetu tunakuwa na ugumu mkubwa kuweza kuwasamehe. Na kuomba Baba, kwa sababu umeleta neno hili kwetu, vunja huo ukuta kwa uwezo ambao tumefundishwa leo kwamba unao na nguvu zote. Hakuna lisilowezekana kwako. Kwa kuwa tumekuruhusu kukaa ndani yetu, tufanyie hicho ambacho kimeshindikana kwa miaka mingi. Yule mtu ambaye hatujashikana naye mikono kwa miaka mingi, leo tushikane naye mikono. Yule ambaye tumemfungia milango hata hatutaki aingie kwetu, kwa sababu ya ujumbe wako na Roho wako Mtakatifu ambaye anafanya kazi, tutoke hapa tumewekwa huru na mahusiano yale yamerejea. Asante kwa huduma ambayo imefanyika hapa katika makambi haya, na kuomba uwabariki watumishi wako Mchungaji Semba pamoja na timu yote ambayo imekuwa ikihudumu. Na tunapofikia kilele hiki cha makambi, tunapenda kujiweka wakfu kwako. Tunaomba Baba, kuanzia sasa tena katika upya huu utupokee na sisi tupate kukaa ndani yako na wewe ukae ndani yetu. Tunakuomba Baba, kama tulivyotamka katika muda wote wa kambi kwamba tutaenda tukikutumainia, basi tukae ndani yako na tuende na wewe, na kwa tumaini kwamba unaambatana nasi, twende tukafunue uzuri wako. Kwa tumaini hilo Baba, twende tukawafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa tumaini hilo twende Baba tukafungue makanisa na makundi, twende tukafanye kazi na kutoa mali zetu kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya kazi yako. Asante Baba kwa kuwa unatenda hayo. Asante kwa kutusamehe. Asante kwa kufanya iwezekane kwetu sisi kushinda yale ambayo yalikuwa yameshindikana. Asante kwa kuwa huu utakuwa mwanzo mpya kwetu, kwa kuwa tumeomba haya tukiamini kuwa utayatenda.
Sawasawa na ahadi zako. Bwana wabariki na kuwalinda. Bwana waangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani sasa na hata milele. Amina.